Rudi ndani ukaoge.
Wasema nimekwambia siogi.
Wewe ulisema shawa ndo tatizo eh? Sasa hivi nimeweka shawa mpaka jikoni lakini bado hutaki kuoga.
Mbona Maki Fatma yeye ana wiki ya tatu hajaoga, na yuishi vizuri na mume wake. Mimi kutokuoga wiki moja tu ndio imekuwa kesi.
Kwa hiyo wewe washindana na majirani, si ndio? Mbona mama Kishiro yule kwa siku yoga mara 6, mbona ushindani naye?
Acha nikupashe basi kwa taarifa yako eh. Ukioga ukapunguza kilo mwilini, mimi nikifanya yangu fia fia basi yatosha.
Wewe nashuku mimi hukufanyiwa baby shower wewe, na ukiendelevu kutoga wajashindwa weupe na akodhe wewe.
Nimekwambia siogi, siogi, siogi.
Lakini wanitatiza kule chamani, wewe nchi ya lady wasurvive vipi lakini?
Continue.
How? Who? Where?
Mambo yangu ya chama yache hapo hapo. Nimekwambia acha hapo hapo na kuoga sioga, tanki imeoga mimi si wewe.
Humu ndani naona sasa sote tungwa Father House kwa sababu nikiongea na wewe wanijibu, si ndio?
Sasa mume wangu mimi nikinyamaza wasema, nikiongea wasema mimi mjeuri. Sasa mfanyeje? Eh?
Sasa mimi nenda zangu mkutanoni kule, kuna Joy waganyiza poja. Nikirudi mpate umeoga, full stop. Sijui hapo ni huu mke wapata kama mimi ndio mke, wewe ndio mume.
Mume wangu ana tabu sana. Sio kinaenda zangu kupaka wanja na lipstick nitoke. Nenda zangu chamani.
Kazaliwa India, nani huyo? Aisha. Pili Queen wa media, nani huyo? Aisha. Akitoka kwake vyombo hajaosha, akitoka kwake.
Unaona nani bwana Nyawa?
Eh.
Umeusikia ule mkutano venye ulikuwa? Ati mheshimiwa Joy yasema ati kwambia atafanya mpango, miraa ikija huku haikati ushuru.
Namsikia. Eh. Ah, wewe bwana Joe, kuna kitu kimoja tu. Kitu kimoja tu ndio kinaniudhi. Kitu hicho tu ni gani? Chai.
Ah, umeongea jambo la maana kweli. Angeongea kuhusu sukari kwa sababu kwa siku watu wanaokunywa chai ni wengi kuliko wanaotafuna mgokaa na miraa.
Mimi nakwambia wacha huko huko kwetu Kinango huko. Ha, sisi tunakunywa chai wewe.
Kwa hivyo mheshimiwa yaumiza.
Yatumiza. Yatumiza unanitaka? Unanitaka?
Ehe, haya mke wangu jua kali hili waendapi?
Naenda live TikTok, kuna mwenzetu ameumia mguu.
Oshemegi tena safari huyu. We!
Haya, umeoga?
Bwana sio. Amba maswali kama hayo sio kuulizana hapa mbele yangu nyinyi. Nyinyi wanandoa kaulizaneni huko.
Lakini afadhali nizungumzie hapa, labda naweza pata msaada. Huyu mimi nishamtilia iliki, karafuu, mdalasini, lakini hataki kuoga.
Wajua ushemeji waringa vile uko peke yake huyu.
We, peke yake vipi pale nyumbani mimi nafuga kuku, nafuga bata, nikiondoka na wenzake. Nishamwekea paka zile movie za Nigeria, asikie tu ile neno oga oga, lakini bado hataki kuoga huyo.
Amba sio hivyo nawe bwana Siwa. Huyo jua natakaje huyo? Unataka kumuongeze mke wa pili huyu.
Ishi hapo hapo. Haya kuhusu kabisa, ishi hapo pote na koma. Mume wangu, naenda nyumbani, naenda kuoga eh.
Wasema TV kuna wake wazuri kule?
Baby, nisikize mimi.
Wewe wacha.
Kule.
Wewe twende bwana, mimi naenda
Mume wangu.
Sawa,
zangu hivi.
Mume wangu.
nenda ongeza mke wa pili.
Baby, Bakisha
Si ndio?
Wewe jua tena wewe.
tulia.
Atoka nita babake mitabachani nenda oa mke mwingine.
Bakisha tulia, nenda kuoga. Mume wangu.
Wewe huko.
Mashemeji hao jamani.
Ayé dorí kodò kò yé ni mọ́.